Mtoto ambaye anaonekana hapo ni mtoto ambaye amezaliwa kama mtoto wa sita kwenye familia na mama ambaye alikuwa na miaka 27. Huyu mtoto amezaliwa kama mnavyoona, amezaliwa na kilo nyingi kwa umri wake, kilo 7.3. Hizo ni kilo ambazo ni nyingi sana kwa umri wa kuzaliwa mtoto. Katika hali ya kawaida watoto wanazaliwa wakiwa na kilo 2.5 mpaka kilo 4. Kwa kilo 4 huwa inakuwa ndo maximum. Sasa akipitiza mtoto pale huwa tunawaita big babies. Sasa hawa big babies au wengine wanaitaga macrofetus au wengine wanaitaga fetal macrosomia. Ziko sababu nyingi ambazo huwa zinasababisha. Kwa hiyo hii hali mara nyingi hutokea kwa mara nyingi huwa inatokea kwa kina mama ambao wana kisukari. Ni maternal diabetes au gestation diabetes. Huwa inaweza kasababisha mtoto akakua kwa spidi. Lakini pia inaweza kutokana na uzito mkubwa wa mama pamoja na sababu zingine, lakini pia inawezekana ikawa ni kitu cha genetic factors, yani kwamba mtoto amekuwa macrofetus kwa sababu amerithi kutoka kwa wazazi maumbile makubwa. Sio lazima ikawa ni moja kati ya hizo, au inawezekana zote zikawa tatu kwa wakati mmoja. Sasa huyu mama yeye, kinachoshangaza kwake ni kwamba ni mama wa kawaida na watoto wake wengine wote wamezaliwa katika njia ya kawaida, ila huyu amekuja kwa saizi ambayo ni kubwa na ni ngumu sana kukuta mtoto kwa umri wake kuwa na kilo 7.3 kuwa ndani ya mji wa mimba, ngumu sana. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo bado hatujaweza kuvielezea, lakini pia cha muhimu hapo ni kutambua kwamba umuhimu wa kufanya kliniki za kina mama wajawazito. Huyu mama yeye aliamka tu akawa ameenda clinic, tunaita routine consultation, routine antenatal clinic. Kwa amefika kwenye kliniki yake ya kawaida routinely tu ya mama wajawazito, ndo akagundulika kwamba mimba yake ni kubwa kwa umri, hivyo yakatokea hayo yaliyotokea. Kwa sasa hivi mtoto Angelson amehifadhiwa kwenye incubator, ambacho ni kifaa ambacho kinamtunza, kinamjengea mazingira ya ule mji wa mimba mpaka atakapokuwa tusema maturity, atakapokomaa ili aweze kusurvive au kuishi bila ya kuhitaji hiyo incubator.